Mimi ni Padri Anthony Makunde, katibu mkuu wa Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Ukanda wa Afrika ya Mashariki inayoitwa AMECEA. AMECEA si neno geni kwa waumini wa Katoliki na hata kwa umma mzima wa Watanzania, kwa sababu ni hivi majuzi tu waumini wa Katoliki wa Tanzania wakishirikiana na watu wote wenye mapenzi mema katika taifa hili tukufu waliweza kuandaa kwa ufanisi mkutano mkuu wa shirikisho la mabaraza haya ya maaskofu Katoliki ukanda wa Afrika ya Mashariki. Mkutano huu ulifanyika pale Dar es Salaam kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 17. Ulikuwa ni mkutano ulioweza kuwaleta pamoja maaskofu takriban 105 kutoka katika nchi hizi zinazounda shirikisho hili la AMECEA ambazo ni Zambia, Malawi, Tanzania yenyewe, Uganda, Kenya, Ethiopia, Eritrea, Sudani na Sudani ya Kusini. Lakini ziko nchi mbili ambazo si wanachama kamili bali ni wanachama waalikwa, na hizi ni Djibouti na Somalia. Na zenyewe zilikuwa na mwakilishi. Mwakilishi alitoka katika taifa la Djibouti, askofu wa Djibouti ambaye ndiye pia anayeshughulika na Somalia, alikuwepo kwenye mkutano huu. Mkutano huu haukuleta tu pamoja maaskofu, ulileta pamoja pia wanafamilia nyingine ya Mungu. Walikuwepo mapadri, walikuwepo watawa wa kike kwa wa kiume, walikuwepo walei, walikuwepo wawakilishi kutoka katika mabara mbalimbali. Kuna waliotoka katika ofisi kuu za Vatican, na hii iliongozwa na kardinali msimamizi wa kongregasio ile ya uenezaji wa Injili, Kardinal Antonio alifika kwa ajili hiyo, na wengine wote ambao walitoka maeneo mbalimbali. Kwa hivyo kwa jumla tulikuwa na ugeni uliokuwa na zaidi ya watu 400 kwenda 500 kutoka nje ya nchi, walipokelewa na maaskofu. Kwa kweli tuna haki zote za kushukuru kanisa la Tanzania kwa moyo wa ukarimu, kwa majitoleo, kwa michango mbalimbali, lakini kwa upendo waliouonyesha. Zaidi sana shukrani zinawaendea viongozi wetu wote, tukianzia na Mheshimiwa Rais mwenyewe ambaye alikuja kuwasalimia maaskofu, na pia hakuishia hapo, akawaalika katika mlo wa jioni. Maaskofu walijisikia kwa kweli nyumbani na walieleza sifa hizi za Tanzania kama taifa lenye upendo, taifa ambalo watu wake ni wakarimu. Niwaombe wenzangu wa Tanzania, mimi nafanya kazi kule kwenye ofisi kuu ya AMECEA, lakini nilijisikia faraja kuona jinsi ambavyo tumeuandaa mkutano ule wa pamoja. Tudumishe tunu hiyo, tudumishe sifa hiyo. Tumeambiwa kwamba tuna upendo, tuna undugu, tuna mshikamano, sisi ni wakarimu. Tuendeleze tunu hizo ili na wengine waendelee kuiga kutoka kwetu. Wakitusifia basi tusije tukalitia maji kama wanavyosema, tuendeleze kulijenga. Kwa hivyo nawashukuruni wote wote waliojitoa mhanga bila kutaja majina wala vyeo kufanikisha mkutano mkuu wa AMECEA. Asanteni sana na Mungu awabariki.